Kiwa mama hivi hivi na mzee wangu hivi hivi, lakini aliniita, naambia nakuhitaji uje utumikie, ambapo ukiokoka sio kwamba ati najivunia wokovu, lakini najivunia kukaa ndani ya Kristo.
Yes. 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 Ndio. Eh. Yeah, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jivunia kukaa ndani ya Kristo.
Yes.
Waza kusema nimeokoka leo ama kesho ama kesho kutwa, baadaye tena ukawa kwenye kona nyingine.
Yes.
Unaona, ambapo juzi ile tuambia kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Leo mbona tuko kona hii, kona hii eti mbona yupo? Sababu kulikuwa naenda door to door tukihubiri, lakini na wenzetu, lakini tumefika mahali hawa ndugu zetu wa rasta rasta hawa wale, jamani vijana mjambo, akasema hatujambo. Sasa tunaomba tuhubiri ama tuombe. Akasema hakuna shida, lakini huyu mwingine mwenzetu tuko naye, huyu asiombe wala asubiri. Hata usema kwa nini? Tuanze kuulizana, kutazamana, kwa nini huyu ni mwenzetu na huyu tulikuwa pamoja naye. Sasa huyu anasema Bwana asifiwe. Leo hii hawa rasta hawa wa utabangi leo anasema ni mwenzako vipi? Anasema huyu anyamaze tena kabisa mwenzetu.
Matendo.
Yaani kwa kweli jamani, tukiokoka uokoke kweli, na ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu kabisa na miguu yote, usio uokoke mguu nje mguu ndani.
Matendo. Amen. Amen. Yes. Yes.
Wapendwa, kwa kweli ni ngumu. Yesu hakai kwenye mahali pachafu, unajua ama Roho Mtakatifu hashuki mahali pachafu.
Yes. Yes. Yes.
Wala Mungu mwenyewe, hata Yesu alikwambiaje, mwema nani? Mmoja, ambapo ni babake, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha nisubiri sasa, kwa sababu mkisema nisubiri mpaka kujua utatua.
Hubiri.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Siku ni yetu leo.
Amen.
Leo
Ni siku yetu. Hey. Woo.
mahubiri yetu leo ni fungueni Mathayo mlango wa 5.
Amen.
Mathayo mlango wa 5. Kwenye Biblia ya Mathayo mlango wa 5 pia naweza kusomea. Haya, unaje? Naona nani Yesu. Basi kwa hivyo wapendwa, ukikubali na Yesu kukuita ama Mungu kukuita, akikuita kwamba wewe mwanangu, usifikiri kwamba ameacha wengine akakuita wewe. Amekupenda.
Yes.
Amekupenda ili umtumikie.
Amen.
Anajua sababu ya kukuita kusudi utamtumikia. Sasa kwa tula kutumikia, usirudi nyuma, mtumikie Mungu. Alipokuita mtumikie Mungu. Ameacha fulani, ameacha yule, ameacha yule, hata kama mkiwa 10 ndani ya nyumba, lakini wewe amekuita ili kusudi mtumikie.
Amen. Amen.
Watoto walikuwa wengi kwa nyumba ya kina Daudi, lakini alimwita nani? Daudi peke yake, ili amtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mlango wa 5 na Mathayo 5 kuanzia 1 mpaka 12 mpaka 13.
Tutasoma Mathayo mlango wa 5 kuanzia 1. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akawafundisha, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi mtakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Okay, basi. Huko hapa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Amen.
Amen.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa ni Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe, si mwanafunzi ama si mitume, ni Kristo mwenyewe. Sasa huyu Kristo mwenyewe naye alipowaona makutano alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, alipoona makutano, Kristo aliona makutano, alikuwa mahali akaona makutano, bado hajapanda mlimani, alikuwa mahali akaona makutano kwa mbali yanamjia. Sasa akaona pengine haya makutano akija hapa pengine nitahudumia, lakini hapa chini, acha nipande mlima. Akapanda mlimani. Alipopanda mlimani, Kristo akaketi. Alipopanda mlimani akaketi, wanafunzi wake wakamjia. Sio wale makutano walimjia, bali ni wale wanafunzi wake ndio walimjia. Walipomjia Kristo pale mlimani, akaanza pale mlimani kwa wanafunzi wake, akafundisha, akafungua kinywa chake, akawafundisha akisema. Basi wanafunzi pale walipokuwa mlimani, Yesu alipokuwa mlimani, Yesu wanafunzi wakamjia mlimani. Walipomjia pale mlimani, Yesu akafungua sasa kinywa chake. Hakufungua kinywa chake kwa ajili ya huo mkutano, makutano yale mengi yakija, bali alifungua kinywa chake wanafunzi wake walipomjia pale katika mlimani, pale mlimani.
Amen.
Akaanza kuwafundisha wanafunzi. Hakufundisha ule mkutano au makutano, alifundisha wanafunzi wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Alipokuwa anafundisha wanafunzi wake akasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Maskini wa roho. Kuna maskini wa roho na kuna maskini wa mavazi, wa nguo, ama kuna maskini wa kawaida, yani fulani naye ni maskini naye, au maskini wake mpaka hata nguo anashindwa kununua. Yaani maskini mpaka anashindwa hata kuangalia watoto. Yaani maskini gani huyu? Maskini hata anaishi vibaya. Lakini kuna huyo maskini wa mwili, au maskini wa dunia, Yeye kuna maskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umaskini wa roho ni mtu ambapo akikaa, yani hana ufahari ule wa duniani, hana ufahari ule wa mali, hana ufahari ule wa pesa au wa utajiri.
Yes. Amen.
Yeye ni maskini wa roho, yani ametulia. Na ametulia kwa nani? Kwa miguu ya Mungu.
Amen.
Yule amekaa chini ya miguu ya Mungu.
Amen.
Sasa kusema huyu naye na Mungu wake. Mtu Mungu wake amemfanya mpaka anakuwa maskini. Mjinga gani huyu? Wewe nawe maskini usio hivyo, usio hali hiyo utakuwa maskini. Lakini yeye anajijua kwamba umaskini wake amekaa miguuni ya nani? Ya Mungu. Ambapo duniani utajiri wake hauko.
Yes.
Utajiri wake uko wapi? Mbinguni.
Amen. Amen.
Ndio unaambiwa maskini wa roho.
Amen.
Hajalishi kwamba ati fulani amekuwa tajiri na mimi nitafanyaje? Yeye yuko ametosheka.
Yes.
Chochote anachokipata yeye ametosheka.
Amen.
Angalia sasa, amevuna vimarage vya vidogo vya debe moja, lakini ametosheka.
Amen.
Hata kuvuna 20, hata kuliki.
Yes.
Si ulime shamba kubwa na uvune maharage mengi.
Bwana alivyonipa ndio hivyo.
Amen.
Hata nilime vipi, Bwana alivyonipa ndio hivi.
Hivyo.
Basi huyu anaitwa maskini wa roho, wa roho, yaani yuko ametulia na Mungu wake, hata mali vya duniani.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa ni heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Na hawa nao wana heri wenye huzuni, maana watafarijika. Yaani huzuni zao si huzuni za duniani, ni za mbinguni. Yaani tafakari mambo ya mbinguni, tafakari hali ya kwa Mungu.
Yes. Amen.
Hivi nimekaa hivi, jamani, Mungu wangu nitafanyaje? Bwana, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu wangu. Sasa hali hii yaani anifariji kiroho, yaani roho ikae pamoja na Mungu, waongozwe na mwongozo wake ni Mungu, asaidiwe na Mungu.
Amen. Amen. Mm.
Ndio anafariji.
Yes.
Bwana ndio anamfariji, sio mwanadamu.
Yes. Yes.
Alijiona kwamba mwanadamu hawezi kunifariji nikatosheka, mwanadamu hawezi kunisaidia nikatosheka, lakini Mungu atakaponifariji, atakaponisaidia nitatosheka. Hasa fariji yake anahitaji ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hawa fariji ya mbinguni yani inamsaidia kwa sababu anajua mbele kuna furaha, mbele kuna amani.
Amen. Amen.
Unaona? Mbele kuna upendo mwingi, baadaye Mungu atampatia.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hii ya nne anasema heri wenye upole, maana hao wataurithi nchi. Huu mpole huu, heri wenye upole wataurithi nchi. Hapa duniani ukiwa mpole sana, na utaambiwa angalia upole gani huu, mpaka anakanyagwa kichwani, watoto wanamkanyaga kichwa. Upole mpaka hata yani hata hajijui, yani umetulia, yani upole. Hutaki zile kelele za watu, ama hutaki yani hutaki msongamano na watu, ama hutaki maneno na watu, yani umekaa mpole kusudi, yani umejinyenyekeza kwa Mungu, umekaa karibu na Mungu.
Amen.
Ukiwa mpole unakaa karibu na nani? Na Mungu. Hata vita vikitokea kule, kwa sababu wewe ni mpole, huwezi kukimbilia pale. Ama maneno akiongelewa mabaya, wewe hupo pale, wewe ni mpole tu, umetulia. Na unaona kwa mpole mpaka unajua wengine wanasema Kiswahili kingine ama maneno mengine katika dunia hii inaambiwa wewe ukiwa mpole zaidi pia upole huzaa dhambi. Lakini sijaona upole ukizaa dhambi. Sijaona mpole akifanya mambo ya dhambi, ama upole akigombana na mtu, ama upole akipigana na mtu. Sijaona. Sijui, lakini upole sijaona mkipigana na mtu. Basi ukiwa mpole ambapo yale ya dunia ni kama ameyakataa maovu ama mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mpole, hata wakikufyonza, wakikukana, wewe tulia tu. Bwana atakuangalia, atakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alafu hapo nakuwa kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri mwenye njaa na kiu ya haki, yaani kiu ya haki. Na Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki wakati wote. Yeye hakuna siku Mungu anafanya ubaya ama anakugeuzia mabaya ama anakufikiria anakutendea mabaya. Hakuna siku. Mungu ni mwenye haki milele na milele. Hakuna siku anabadilika. Sasa heri wenye haki, heri wenye kiu, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njaa na kiu sio kwamba ni njaa ya chakula ama si kiu ya maji, ni kiu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Njaa na nini? Njaa na kiu ni neno la Bwana na kunywa maji ya uzima.
Amen.
Ukiwa pale, ukiwa saa unakimbilia neno la Bwana mahali ulipo, nasikia moyo wako unasema, nimekaa siku nyingi sijasikia mahali pa mkutano, sijasikia mahali panahubiriwa neno la Mungu. Unakuwa na hamu, unakuwa na njaa, yaani ile njaa, unakuwa na hamu na neno la Bwana ni njaa.
Amen.
Na jamani, ni wapi nakwenda Ile neno la Mungu ni neno ambapo ni chakula cha uzima na maji unakunywa ya uzima.
Amen. Yes.
Kwa hivyo ukiwa na njaa utashibishwa. Hata ukienda pale kwenye neno la Mungu, hata ulikuwa na maumivu mengi, ulikuwa na mawazo mabaya, ulikuwa na fikira nyingi za kila aina, lakini ukienda kusikiliza neno la Mungu tayari umeshiba na umefarijika na maji umekunywa.
Amen. Amen. Yes. Nakunywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitahubiri mpaka jioni. Mungu atuongoze.
Yes.
Hapa nasema kwamba heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ukiwa mtu wa huruma, ukiwa mtu wa kuangalia wenzako wabaya, ukiwa mtu wa kuangalia wanyonge ama wadhaifu, warehemu na warehemu. Jamani, unakaa hivyo, Mungu akurehemu, utafanikiwa. Basi Mungu naye pia na wewe anakuuliza unawarehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anakulinda.
Amen.
Hapa ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa heri wenye moyo safi, maana watamuona nani?
Mungu.
Sasa nikiwa ninatukana saa yote, nitamwona Mungu kweli?
Hakuna.
Ikiwa ninapigana na Agnes saa yote, nitamwona Mungu kweli?
Hakuna.
Ikiwa ninagombana hata nyumbani saa yote, nitamwona Mungu kweli?
Hakuna.
Basi wanaambiwa heri moyo safi, maana atamwona Mungu. Kwa hiyo wapendwa, ukikaa ndani ya Kristo, ukikaa ndani ya Mungu, heri moyo wako uwe safi, usiwe na doa wala usiwe na dukuduku ndani.
Yes. Yes. Amen.
Kataa yote.
Kwa jina la Yesu.
Ukikataa mambo yote ya dunia hii, moyo wako ni safi.
Yes.
Wapendwa, na utamwona nani?
Amen. Mungu.
Lakini ukiwa na kesho manunguniko, Mungu huoni na moyo wako si msafi.
Yes.
Ama ukiwa na nini na njia mbili, sasa hiyo kanisa saa yote maneno naambiwa hivi, naambiwa hivi, moyo wako bado umebeba mzigo,
Mzigo.
utamwona Mungu. Lakini ukimtakasa, ukimnyenyekea Mungu, ukinama kwa Mungu, ukitakasa moyo wako, kwa kweli utamwona Mungu.
Yes. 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 Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tuwe na moyo msafi.
Yes.
Utamwona nani?
Mungu.
Kwa sababu Mungu ni nani? Mtakatifu.
Tifu.
Hakuna mtakatifu dunia hii wala mbinguni isipokuwa Mungu peke yake.
Yes. Mungu peke yake
Hata Yesu alikwambia mimi si mtakatifu. Mtakatifu ni Baba.
ni Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na wapatanishi. Mpatanishi. Mpatanishi ni mtu ambapo analetewa mambo yameshindikana huko, wamegombana, wametupiana pengine vyombo nyumbani, wamefanya hivi, lakini sasa wewe wanakuletea ile kesi, sasa uende ukapatanisha. Na ukienda pale unawapatanisha, unawaeleza, unawaambia kwa njia ya Mungu, lakini ukiwapatanisha, basi wewe utakuwa mtoto mpatanishi, mwana wa Mungu, mpatanishi. Na mpatanishi kwa yote nini, kipawa hicho kinatoka nani? Kwa Mungu. Sio wewe na akili zako na mawazo yako ati naenda kwa Agnes na kuwapatanisha. Hakuna. Ni Mungu peke yake atasimama hapa. Hata hiyo sio mpatanishi kama huyu akisema heri mpatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Basi ukiwa mpatanishi, ukiwa mtengenezaji maneno, ukiwa mtengenezaji kesi na za watu, ikiwa mtengenezaji mambo ya watu, ikiwa mahali palipoharibika unaenda unapatengeneza, basi wewe mpatanishi, na wewe unaitwa mwana wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa na hapa anasema heri mwenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Heri wenye kuudhiwa, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukiudhiwa Kwa jina la Yesu. Lakini sio udhiwe kwa makosa yako ama kwa ujinga wako ndio mtu anakuudhi. Unaudhiwa kwa ajili ya Kristo, unasimangwa kwa ajili ya Kristo, unatoa mabaya kwa ajili ya Kristo, unatoa maovu kwa ajili ya Kristo. Unaona? Sasa amesema hapa, heri wakuudhiwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na unaudhiwa kwa ajili ya haki, haki ya Kristo. Hauna na Mungu wake. Sasa uko ndani ya haki ya Mungu, umejinyenyekea ndani ya Mungu, lakini wakaambia huyu naye na Mungu wake. Sasa hivyo ni nini? Hii atoka hapa, hebu achana na huyu. Anakuudhi kwa ajili ya ile haki iko ndani yako, kwa ajili ya ile kitu kiko ndani yako, kile kilichobeba cha Kristo, kitu kilichobeba cha Kristo kiko ndani yako.
Yes. Amen.
Ndio maana watu watakuudhi, kwa sababu wanajua kilichokuwa ndani yako ni kikubwa mno, na kwao hawakiwezi kukiondoa, lakini lazima wakikuudhi ili nao uzike uingie dhambini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo angalia sana kwamba nini, kwamba wanapokuudhi kwa ajili ya haki, wewe usiwakasirikie wala usiwarudishie.
Mm. Mm.
Washukuru Mungu. Anasema hivi na hivi, Mungu asante. Basi washukuru tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anasema kwamba heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu ni Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake, hafundishi makutano, ili watu, kwa sababu wanafunzi wake hao watapatwa na mambo magumu mazito ya duniani ya watu.
Mm.
Sasa ndio maana akawa mapema kuwafundisha. Sasa mtakapopata yoyote haya mabaya maovu kwa ajili yangu, kwa ajili ya neno la Mungu, kwa hivyo msikasirike. Hata mabaya yakiwa aina gani yatampateni, anajua kwamba atawapata wanafunzi wake mabaya, watapata wanafunzi wake maovu, lakini msikasirike. Waona, mkikasirika mtakuwa kama mmeanguka, imani itapungua. Sasa nakwambia kwamba hata mkiudhiwa, hapa anasema kwamba hata kila neno baya na uongo kwa ajili yangu, furahini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia furahini.
Tumaini.
Kwa hivyo hata wewe ukiwa ndani ya Kristo, wewe mwokovu, umeokoka.
Yes.
Ukiambiwa neno libaya, ukiambiwa neno la uongo, kusingiziwa, usimrudishie.
Yes.
Hata akikutukana usimrudishie, wala akikufanya chochote usimrudishie, kwa kuwa kiko ndani yako ni kikubwa mno.
Mm. Amen. Amen.
Wewe mshukuru Mungu, furahi, kwa sababu unajua kwamba ametukana kwa ajili ya nani?
Yes.
Ya Kristo.
Ya Bwana.
Amemtukana kwa ajili ya Yesu, na wewe ukaa ndani ya Yesu.
Yes. Amen.
Lakini ukisema kuna nini, unatukana mimi, unijui mimi na nguvu naweza kupiga. Basi kama mzee mmoja alikuwa Mkristo, ameokoka kabisa, ameokoka. Hata mzee huyo aliokoka kabisa, akaanza kugombana shamba hili, mtu amekata miti yake shambani. Kwa nini amekata miti yake? Bwana, si tulielewana, nije nikate miti? Hakuna hiyo. Unanionea kwa sababu nimeokoka, ndio maana unataka miti yangu. Ngoja ngoja kwanza, kama ni huyo Yesu nitamvua, namvua Yesu, tupigane. Basi mzee watu akavua Yesu kweli, akavua Yesu, akavua koti. Kumbe Yesu ni koti, saa nyingine anaweka koti. Yesu akavuliwa, akawekwa chini koti, wacha wapigane. Na ni mtu ni mwokovu. Basi kuna mmoja alikuwa hapo pembeni akasema, haya wewe mwokovu unafanya nini? Je, sisi tusiokoka tutafanyaje? Hapana, sikubali nionewe kwa sababu yake ni Yesu. Anamweka chini, alafu tupigane. Ajue nani mwenye nguvu. Kwa nini ananionea? Basi wapendwa, sio hivyo ukiwa ndani ya Yesu.
Yes.
Usijaribu hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Lakini watakapokutukana, watakufanyia mabaya, watakufanya yoyote maovu, wewe mshukuru. Tena nakwambia hapa, furahi. Hapa anasema tufurahi. Kwa hivyo tufurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tufurahi, furahi na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa
Furahi.
Na kushangilia, kwa kuwa thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Kule mbinguni tutapata kitu kizuri, kule mbinguni tutapata kitu kikubwa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ndio alikuwa anaambia wanafunzi wake, furahini. Kweli watashutumiwa, kweli atakupigwa watapigwa, wengine wanasema mawe walipigwa, gerezani walifungwa, lakini walikuwa na furaha wakisikiliza ile mafundisho ya nani? Ya Kristo alikuwa anafundisha pale mlimani. Namalizia kwamba kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Na akiwaambia kwamba hata manabii waliwaudhi, manabii waliwasumbua kwa ajili ya nini? Ya jina langu. Lakini hata nyinyi mtasumbuliwa, mtapata tabu, mtapata dhiki, mtapata kila aina la pigo ama kila aina ya mabaya katika dunia hii. Lakini furahini, shangilieni kwa ajili ya jina langu, mtapata thawabu yenu kubwa wapi?
Amen. Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante Baba mtakatifu, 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 Mungu wangu na Baba yangu. Wewe ni Mungu wa pekee, hakuna Mungu mwingine. Asante Mungu wa Israeli, kwa kuwa wewe umeshuka na hata ukanena nasi Baba. Sio mimi bali ni wewe Mungu wetu, Mungu wa huruma. Angalia watoto wako. Ulikuwa unafundisha wanafunzi wako na kuambia kweli mambo ni mengi ya dunia hii, na uliyaona na uliyajua mapema, na ukaambia kabisa, ila utakapoacha wakijua kwamba unafundisha na uliwaambia. Mungu wangu na Baba yangu, hata leo Mungu wa Israeli, ambia watoto wako Baba, unawaambia watoto wako kwamba hata wakionewa, wakifadhaishwa, wakipigwa, Baba wafurahi, wafurahi na kushangilia, kwa kuwa sababu thawabu yao iko mbinguni. Baba, tenda hayo kwa kuwa unaweza. Baba, tufurahi na sisi tupate kufika mbinguni kwa pamoja nao. Asante Mungu wetu, Mungu wa huruma. Naamini watoto wako wamesikia na naamini wamepokea sawa na mapenzi yako, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Pigieni Bwana Yesu makofi. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa. Kweli sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli ninakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunanyenyekea Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya. Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Shangwe na vigelegele. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi nimeona, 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 Nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapepo yote yanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, magonjwa yote yanapona. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, siku ya leo imefika. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, siku ya leo tuko hai. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Shangwe na vigelegele. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Na katika huduma zote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika maombi yetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika huduma zetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika shida zetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika neno lake yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika jaribu langu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika jaribu langu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Na katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, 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 yeye ni mwema.
Katika mapito yote yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika Huduma zetu, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, haleluya. Mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale kazini atawale, njiani atawale, nyumbani atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale nyumbani atawale, njiani atawale, kwa marafiki atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale kwa watoto atawale, nyumbani atawale, shambani atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale shambani atawale, kazini atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale ukiudhiwa atawale, kijijini atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale kwa huzuni atawale, kwa mazini atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale wakidharau atawale, akitenda atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Wale mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Shangwe na vigelegele. Baba, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda leo Baba, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa huduma, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa huduma, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa maisha, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa maisha, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa maombi, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa vita, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa mapito, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa kazi, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa vita, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda leo Baba, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa maisha, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa afya, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa afya, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda kwa huduma, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Penda leo Baba, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda.
Ninajua unanipenda.
Na Baba, ninajua unanipenda.
Kila mtu enda mbele za Mungu, mwambie vile anakupenda, mwambie ile kitu umefanya, mwambie ile kitu unashuhudia, mwambie ile kitu unajua, mwambie yale maisha yako, mwambie vile unaishi, mwambie vile unaendelea, mwambie kuhusu watoto wako, mwambie kuhusu afya yako, mwambie kuhusu mienendo yako, mwambie kuhusu kazi ya mikono yako, mwambie shida zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mwambie kuhusu wiki nzima, mwambie kuhusu wiki nzima, mwambie kuhusu wiki nzima, mwambie mapito yote, mwambie shida zote, mwambie mapito yako, mwambie shida zote, mwambie mapito yako, mwambie shida zote, mwambie mapito yako, mwambie shida zote katika jina la Yesu. Haleluya.
Uokoke umemfanyia nini? Bwana nauliza umemfanyia nini? Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Oh, Bwana nauliza umemfanyia nini? Tangu akuponye umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Nini? Bwana nauliza umemfanyia nini? Tangu akufungue umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Nini? Bwana nauliza umemfanyia nini? Tangu akufungue umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Nini? Bwana nauliza umemfanyia nini? Tangu akupe kazi umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Oh, Bwana nauliza umemfanyia nini? Bwana nauliza umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Oh, Bwana nauliza umemfanyia nini? Tangu akuokoe umemfanyia nini?
Bwana nauliza umefanya nini? Toka uokoke umefanya nini?
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi.
Ndio Yesu.
Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante.
Asante.
Angalia, tumesikia neno lako.
Ndio Baba.
Umesema heri wenye moyo safi, umesema heri wenye njaa ya haki.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Baba yangu ndizo mbingu na nchi.
Ndio Baba.
Baba, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunaomba ukaweze kutuokoa, tunaomba ukatusaidie, tunaomba ukatutendee katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Baba. Tusaidie Baba. Tendee. Jina la Yesu Kristo.
Wewe ndio kimbilio letu, tegemeo la maisha yetu.
Ndio Baba. Ndio Bwana.
Hapa duniani mapito ni mengi, ya kuongea ni mengi, ya kuudhiwa ni mengi.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Baba, nakabidhi kila jambo mikononi mwako, naomba ukatuongoze, kwa sababu neno lako linasema hutatuacha tujaribiwe kupita kiasi.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Bwana.
Baba, naomba usipite kiasi, naomba tusipite kiasi katika jina la Yesu.
Usipite. Usipite. Jina la Yesu Kristo.
Kwa kile ulimwengu mzima hakuna jambo jipya. Baba, unajua kila jambo, unajua kila jaribu, unajua kila tendo, unajua kila njia, unajua kila mwaminifu, unajua kila mwanadamu, unajua kila mwenye kuudhi.
Ndio Bwana. Unajua Baba. Unajua Yesu. Unajua Bwana. Unajua Yesu.
Baba, yote nakabidhi mikononi mwako, nikiomba mafundisho kutoka kiti chako cha enzi, nikiomba mwelekeo kutoka kiti chako cha enzi.
Unajua Baba. Yes. Ndio Baba. Fundisha Yesu. Ndio Bwana.
Wewe ukituelekeza Baba tutashinda, wewe ukitufundisha Baba tutashinda, katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Jina la Yesu.
Wewe ni tegemeo letu, kimbilio la maisha yetu, familia zetu na kabidhi mikononi mwako. Naomba ukatuelekeze jinsi upendavyo wewe, hata watoto wetu kawaelekeze. Najua saa hii ndio wanakuwa na siku za ujana ndio mbovu, kwa sababu hata neno lako linasema tumkumbuke Mungu siku za ujana wetu, kwa sababu siku za ujana ndio kuna vituko wa kila aina. Baba, nakabidhi kila jambo mikononi mwako, nikiomba ukatuelekeze jinsi upendavyo, elekeza watoto wetu jinsi upendavyo wewe, katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Najua neno la Mungu ni tamu